Constable.
Huyo daktari najua atakuwepo hapa na anatusikiliza vizuri. Ipo hivi, mara ya kwanza huyo daktari alishakuja mwanzoni akaja na hiyo hoja, kiukweli hatukuielewa na tulimpinga. Mimi daktari ni kama kuna muda natamani kumwelewa anachokiwakilisha, lakini kuna muda mwingine sasa nafikia anaongea anakosea. Daktari, naomba nikwambie hivi, haya mapambano tutaendelea kuyapambana kwa platform zote. Yaani kila platform, kitu ambacho hujajua, kila platform ina watu wake, ina watu wake ambao wameshajiwekeza huko na wameizoea na wanapambana huko, ila watu wote lengo letu ni moja. Huko X unakotuambia twende huko, kuna watu wake tayari, wanaharakati tayari washajiwekeza huko, wanaupeleka moto huko, sijui unanielewa eh? Insta na penyewe kuna watu aya, at least Insta kidogo kidogo, hizi platform zingine watu wanagawana, alafu wanarudi Insta huko, sijui umenielewa hiyo. Ile Insta huko ni popote tu, yoyote tu anaweza akawa na account huko, account huko, anaendelea na moto. Lakini hizo nani zingine kuanzia Facebook, TikTok na wapi na X huko ambako unakuita Twitter huko tayari Twitter kuna watu wake, najua kuna watu wake tayari wapo huko ambao wanapeleka moto, na TikTok pia hatuwezi kuondoka huku kwa sababu na huku pia panatakiwa pawepo watu. Yaani wewe mwenyewe mpaka unaona watu hao jamaa wanatumia gharama kubwa sana kuinani kutushusha au kujaribu sisi kutuondoa huku, maana yake washaona hata sisi huku TikTok tuna impact kubwa sana, tuna madhara kwao. Sasa kama sehemu wanaona ina madhara kwao, inawaumiza, mkisema mwiachie muikimbie, watakuwa wanapata ushindi wao, sio sisi. Yaani tukisema watu tutoke hapo tukimbilie TikTok na huku na pia huku kuna watu, alafu utakiwa ufahamu kwamba TikTok ina kuna majenzi wengi kuliko hata sehemu nyingine, kuliko platform nyingine unaijua wewe eh? TikTok ndo kuna majenzi wengi, alafu ikitoka TikTok ndio inafuata za labda za nani sasa, labda Instagram. Hizo ile Instagram yenyewe ni mchanganyiko, kuna watu wazima na majenzi, lakini TikTok asilimia kubwa ni majenzi wengi, na sisi asilimia kubwa tuna watu ambao tunatakiwa kudili nao, kwa sababu ndio watu ambao wana nguvu na wanaweza kuisaidia nchi ni majenzi eh? Ni majenzi. Kwa hiyo wewe kama umeshawekeza huko X, endelea kuwekeza X huko, nendeni kupeleka moto huko huko, na sisi huku tutaendelea huko TikTok kupeleka moto, wa Instagram wataendelea, Facebook wataendelea hivyo hivyo. Watu tugawane sehemu eh? Watu tugawane sehemu za kupeleka moto, lakini sehemu kusema kwamba tuondoke TikTok, sijui wote tuhamie X, huo ni uongo. Nikwambie tu mimi mwenyewe akaunti ya X nilishajaribu kufungua, lakini kwa kuwa nilikuwa nishazoea TikTok labda na Instagram kidogo, X huko nilipoenda, yani kiukweli sikuelewa chochote, yani sielewi chochote, yani mazingira ambayo nimekuta X na ambayo nimezoea TikTok ni magumu yani ni magumu. Nilifika kule TikTok nikaanza kujiona nani Discord nani X, nilienda X nikaanza kujiona kama nani yatima au mgeni mjini, yani mgeni ambaye ameingia mjini haelewi chochote, ajui anaanza wapi ajui. Sasa watu wa hivyo unakuta sasa mtu aje aende sehemu nyingine ambayo ni mpya, aanze kuadapt, hajui sheria za kule zipoje, aanze kuadapt mazingira kule mpaka aje awe vizuri kupeleka nondo kama hizi ambazo alishazoea ku TikTok ni ngumu eh. Kwa hiyo sisi kule X, wewe kama uko X jitahidini kule wa X kule mpelekee, muendelee kulipambania taifa, na sisi huko TikTok na sisi tutaendelea kwa ajili ya uwezo wetu kupambania taifa na wa Facebook hivyo hivyo, Instagram hivyo hivyo, ili mradi wote tuna lengo moja la kuiondoa serikali ya wauaji madarakani. Lakini mambo kuja kutuambia hapa, alafu sasa kilicho ulichokosea zaidi, mimi mwanzo wakati unaongea nilikuwa nakusikiliza vizuri tu. Wewe ambacho ungefanya ni kwamba wazo ambalo mimi naona ungekuja nalo, ungekuja ungetushauri kwamba kwa kuwa sisi wanaharakati huko TikTok tunafungiwa akaunti zetu sana na live zinashushwa, ungekuja na suluhisho la kutushauri namna ya kufanya ili kuepukana na hichi kikombe ambacho tunakipitia. Hapo ndo tungekuelewa, lakini kwamba sijui tokeni huku TikTok unaendeni X, kiukweli daktari, hata uje unapiga, hata uje unaongea unalia.
Kaka CCM, daktari hayuko hapa tena, ameshaondoka. Kwa hiyo twende kwenye mada zetu, asituchanganye.
Asante, asante. Na kingine bwana, mambo najua atapata taarifa tu. Kingine mambo ya kuja huku unaanza kuwapondea watu au kuna kuwadogesha watu kwamba wewe hivi, unajua mtu kuamua kujitolea maisha yake, anaamua kujiweka rehani, anaweka sura yake, anaanza kujitangaza TFF.
Alafu bado unamchukulia poa, unaona kama anachokifanya ni cha kijinga, unaanza kumuita kwamba anaropoka, sijui hana akili, sijui anakurupuka. Acha huo ujinga mko, acha huo mjinga. Mtu pale anajua pale ameweka rehani maisha yake. Wewe ushe kuna nini? Basi kama yeye uliona kwamba yeye ni mropokaji, kwa nini wewe na wewe usianza kujirekodi na sura yako, alafu unaongea vitu ambavyo unaona kwako viko sahihi, ili tujue kweli wewe huyu anaropoka, Trump anaropoka ni TFF. Je, wewe ambao huropoki unajirekodi kwa sura yako, ni vitu gani vya muhimu au vya msingi au vya point unavyoviongea ili tukuelewe? Sio unakuja unatuambia kwamba mtu anajirekodi sijui anaropoka, sijui akili hana, mara unakuja na sisi pia unaanza kutufananisha na ma CCM, mara sijui unasema sijui tuache umemko, mambo gani haya? Hapana bwana, hivyo vitu vingine usirudie kuja kutuambia hapo. Wewe tuache na nani yetu. Sisi huko hatutoki, huku ndo kwetu huko. TikTok ndo kwetu, na ndio maana hao wanatufungia makaunti yetu, sisi tunaendelea kufungua mengine. Kwa sababu huko ndo tumepazoea na huku ndo kwetu, huku ndo mazingira ya kwetu. Wewe watu wa X endeleeni na X, Instagram huko huko, Facebook huko huko na TikTok huko huko, tutapambana huko huko. Hii ndo kambi yetu. Hii ndo kambi yetu, huko hatung'oki huko. Ah, huko hatutoki. Hata uje na ushauri gani? Ushauri unatushauri tushauri nini sasa hapa? Unashauri huko unatutukana. Mambo gani haya? Mimi kilikuwa nimemind sana. Nisema tu kwa sababu tu alikuhurumia tu. Akina God above alikuhurumia tu akaacha ongea muda mrefu. Mimi ningekuwa na nani hata ningekosha kushusha muda mrefu. Tena hata sio kukushusha tu, ni kushusha na kublock kabisa. Hii siku nyingine tena usije kutoa kwenye nani. Watu kwa tushaandaa nondo zetu hapa kichwani vizuri za kupiga, za kuzigonga leo tayari umeshatupanikisha hapa. Ni kama zimekata kichwani hapa. Inabidi tena tutulize akili, nondo zikae vizuri ndo turudi kupiga. Unakuja unatutoa kwenye focus tu hapo. Unatuhitaji sisi nani, tuna miemko.
Ah, chana naye bwana, tuendelee na ndoto zetu hapa bwana.
Achana naye, sameheana naye, achana naye, tushamjua. Wengine ndio tumemjua mara ya kwanza, ndio maana tulimvumilia.
Imeisha hii.
Haya
Na mimi ndo hivyo bwana, nimemvumilia. Mwanzo alianza vizuri, baadaye alivuruga by the way. Ah, tuachane naye tu hapa, tujadiliane hapa kwanza nini watu.
jamani, ili iliwe funzo kwa watu wengine wote. Sisi hapa, mimi nilishasema hapa duniani huwezi yani, ili uonekane mshindi ni, yani ili uonekane ni mtu ni lazima ushinde chochote kile unachokuwa unakifanya. Huwezi kuja unasema fulani ajui kabisa anafanya hiki, lakini wewe kama wewe kwanza jitathmini, umefanya nini? Hmm? Sisi hapa mtu hawezi kuja anasema Gen Z, yani mmekaa tu nyinyi watu wazima, kama mtu mzima huyo anaongea, mmefanya nini? Kwa hiyo tujifunze kujaribu ku appreciate kila mtu mchango wake. Kwa mfano mzuri tu ni hawa mahosti wanaofungua hizi live. Watu wengine kabisa tuna akaunti nyingine nyingi tu ambazo zishafikisha uwezo wa kufungua live, mbona hatuwezi? Kwa hiyo lazima tu appreciate kila kitu, kila mtu anakuwa na mchango wake. Tujifunze pia hata namna ya kuwa tunawasilisha mada, yaani tu tunajua namna ya kuwasilisha nini mada popote pale, sio tu sehemu yoyote unafika unaongea vitu ambavyo vinakuwa havieleweki, vinakufanya wewe hata kushusha heshima yako. Kwa hiyo tunapokuwa hata kwenye hizi live, nenda hata Google, nenda hata ChatGPT, uliza nikitaka kuwasilisha kitu niwe nawasilishaje, ili ukienda mbele usianze kujidhalilisha wewe mwenyewe kabla watu hata hawajakudhalilisha.
Mwongeaji, samahani, kwani huyu dokta ni dokta yupi? Ni yule Dokta Discord au dokta yupi?
Mimi hata simjui, mimi hata simjui ni nani.
Nyie mahost, nyie mana Ah, asante, ndio huyo amepanda.
Mi sijajua ni dokta yupi yani. Hebu nielewesheni.
Binafsi simjui mimi, sijui hata ni nani.
Jamani, nisikilizeni.
Labda mimi naweza nikamuelezea kidogo kwa namna ambavyo namfahamu.
Kuna siku tulishawahi kumnani kumwaga huko kwenye ile.
Huyu ni alikuwa ni maarufu sana Facebook, naanza kumuona muda mrefu tu, na alikuwa yeye na mambo yake ya udaktari hivyo hivyo, anashauri watu namna ya kuishi vizuri na nini kwenye kuhusiana na swala la taaluma yake. Lakini huko kwenye mambo ya harakati, mimi huyu jamaa naweza nikasema huyu yuko upande wetu kwa 100%. Sema tu kitu ambacho anakosea yeye ni namna ya uwasilishaji, alafu yeye hataki kukubaliana na mawazo ya watu wengine. Anaamini katika mawazo yake kwamba kila mtu Afate kile ambacho anakiamini yeye. Hapo sasa ndo anapokosana na sisi, kwa sababu sisi tayari tuna mipango yetu na tuna vitu ambavyo tunaviamini, na kwa asilimia kubwa akili yetu tumeshaifanya na imetusababishia tumeona impact kubwa, na hatuwezi tukamsikiliza mtu mwingine yoyote tofauti na sisi wenyewe. Tunachokiamini ni kwamba kama wewe unaamini kuna kitu au una wazo linaweza likasaidia hizi harakati, wewe kama wewe kwanza anza kufanya. Kama italeta impact kubwa, manake itakuwa utatushawishi kutokana na kwa sababu umeshakifanya. Lakini sasa yeye anakuja kushauri, lugha yenyewe anayoitumia sio lugha ambayo ni nzuri sana. Lakini mwezi wa pili uliopita hivi mimi nimeshai kumuona alipanda kwenye live ya wale kata maandamano. Kiukweli aliwapika kweli kweli wale watu, yani aliwapika sasa, yani tena alitumia kama dakika 3 hivi, anaenda dakika ya 4 akasema, nataka niwaombee watu wote ambao mnakuwa vichwa vyenu ni vigumu, hamtaki kuona ubaya na ushetani anaofanya huyu rais wenu. Alipofika kwenye hicho kipengele anataka paka kuwapiga maombi, wote wakawasha maiki wakaanza kumtukana na wakamshusha. Kwa hiyo huyu jamaa mimi naweza nikasema yuko upande wetu, lakini anachokosea ni namna ya uwasilishaji. Anawasilisha bila staha, bila ustaarabu, anatumia lugha ambazo sio nzuri. Lakini kama ataweza kutumia lugha ambayo ni nzuri na akawa mwepesi wa kukubaliana na mawazo ya watu wengine, huyu ni wa upande wetu. Lakini sasa anachokosea ndio hicho, kila anachokifanya mtu mwingine yeye anaona sio sawa, anataka wazo lake tu ndilo ambalo watu wote waende nalo, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo kwa kile ambacho nilimuona alipanda kwenye live ya wale kata maandamano akawapika vile, mimi toka siku hiyo nilimpenda, japokuwa kipindi cha nyuma nishai kumsikia aliongea tena ujinga ujinga wake, watu wakawa wamemwashia moto, na mimi nilikuwa namchukia, lakini nilipomuona kapanda kwenye ile live ya wale watu akawawashia moto, akapiga nondo mpaka wakamzimia maiki, nilikuwa nimempenda. Lakini sasa shida inakuja moja tu ya huyu daktari, yeye anaamini katika kile anachokiamini yeye, watu wote wakiamini, watu wote wakubaliane nacho, yani watu fikra za watu wengine yeye hataki kukubaliana nazo, na namna ya uwasilishaji wake anatumia lugha isiyokuwa nzuri, ndio maana sasa hapa anashindwa kuelewana na sisi. Kwa hiyo sasa sisi wenyewe tuangalie, je, akija tuna uwezo wa kumpokea na kumweka sawa, atumie lugha iliyokuwa nzuri na awe mwepesi wa kukubaliana na mawazo ya watu wengine. Kama atakuwa hayuko tayari kukubaliana na mawazo ya watu wengine pia, basi sasa huyo tena hawezi kuwa mwenzetu. Kwa kifupi, mimi ninamjua kwa namna hiyo ambavyo nimemuona kwenye hiyo live na mpaka hivi leo nilivyomuona, naweza nikasema hivyo.
Asante.
Mi naona hizi harakati hazimfai kwa kifupi.
Afsa, unmute mic.
Okay, asante sana kwa nafasi hii. Kitu ambacho nitaka niombe kuongea, huyu kaka sijui huyu kaka aliotoka kuongea sasa hivi ameongea kitu kizuri sana. Yule kaka mimi namfahamu na namuelewa, lakini sisi wanaharakati, kitu ambacho nataka kuongea kuwaambia, tunapaswa kuwa na stara. Hekima na busara ni vitu muhimu sana, lakini sisi hatuna hivyo vitu. Na pia inapofunguliwa live kama hii, inapaswa awekwe mtu mmoja ambaye atakuwa anaongoza ile live ili hata akikosea yule mtu mmoja ambaye amepanda juu ameongea kitu tofauti, anapaswa kumrekebisha yeye kama yeye, na sio watu wote tunapaswa kuongea kwa kumwambia shusha huyo, sijui hivi hivi. Tunakuwa tunazua taharuki pasipo sisi wenyewe kuelewa. Kwa nini tunataka kuzua taharuki? Mtu ambaye anajoin leo anakuwa haelewi ni kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo ikitokea shida kama ile, mtu akipanda kama yule hatumuelewi, nyie mwacheni, msikilizeni hoja yake mwanzo mpaka mwisho. Kama kitu ambacho hatukielewi, hatuna haja ya kugombana, hatuna haja ya kuzua taharuki. Tunaweza tu tukamwambia bwana, pointi yako sisi hatujaielewa, tunaweza tukaifanyia kazi ama tusiifanyie kazi, tunaachana naye. Kwa nini tunataka yani tunapenda kugombana, kuzua taharuki, sijui kila mmoja lazima aongee? Hapana, anapaswa kumwelewesha mtu mmoja tu ambaye atakuwa ni kiongozi wa ile live. Tusipende kuzua taharuki. Mtu ambaye anajoin leo anakuwa haelewi ni kitu gani kinaendelea. Sisi ni wanaharakati, tunapaswa kutumia hekima na busara. Lakini hata yule kaka ameongea hivyo, anasema kwamba sisi hatutumii akili, sijui kitu gani, kwa sababu sisi tunapenda kukurupuka kitu. Hatupaswi kukurupukia kitu. Mtu anapoongea hoja yake tumsikilize, anaongea kitu gani. Mtu mwingine hajui kueleza hoja. Yule kaka ni mtu ambaye yuko sawa na sisi, lakini yeye ni namna vile anavyowasilisha hoja yake.
Uwasilishaji wake wa hoja kwa, yani ni mtu ambaye anajiona yuko na IQ kubwa sana. Kwa hiyo anahisi sisi ambayo tuko hapa tuna ile, yani hatuna akili kama aliyokuwa nayo yeye. Na kitu kingine nataka kuongea na yule dada anaitwa Anifa. Yule dada anaitwa Anifa hajawahi kupanda hata siku moja, kupanda juu, kuongea, kutoa nondo. Lakini ikitokea ugomvi, yeye ndio namba moja, anatuma request, anaanza kupiga kelele juu. Hatuitaki hiyo kitu. Kama wewe ni mwanaharakati, basi hata siku za kawaida ambazo zina utulivu, panda juu, piga hoja yako, toa nani nondo zako, watu tuweze kukuelewa. Lakini sio siku inatokea ugomvi, wewe ndio namba moja unapanda juu, unaleta hoja zako ambazo hazieleweki. Kusema mtu ni mamluki, ni mamluki, una ushahidi gani? Tuwe tunasikiliza hoja ya mtu. Baada ya hapo tunaweza tukaichukua, tusiichukue. Na kama hatuichukui, hatuna haja ya kupiga kelele. Tunakukanseli, mambo mengine yanaendelea. Asanteni.
Kwako, swali langu kwako uliokuwa unaongea.
Yes.
Unataka tumpe nafasi mtu hata kama kuna mtu mpya atoke kwenye reli kwa kumsikiliza yeye. Swali langu kwako, ndivyo unavyotaka hivyo kwamba mpaka amalize au unataka vipi? Yani mimi sijakuelewa vizuri na wewe.
Haujanielewa. Nimemaanisha kwamba tunapaswa kusikiliza hoja ya mtu. Baada ya hapo tunaweza tukaichukua ama tusichukue pasina kelele. Kitu ambacho nimeongelea mimi ni tusipige kelele, yaani tusizue taharuki ya kusema kila mmoja wetu lazima aongee. Mbona mwanzo dada Light alikuwa anaenda naye sawa?
Ngoja ngoja mimi nikuulize.
Alienda naye sawa vizuri sana.
Hafsa, Jeshi, ngoja ngoja kwanza Jeshi.
CCM muuaji alimwambia peke yake, lakini akawa anamgeukia.
Mimi nataka nikuulize, kauli alizokuwa anazitoa je, ni sahihi?
Yes. Ndio maana nikasema yule mtu ni mtu ambaye anajiona yuko na IQ kubwa sana. Kwa hiyo anahisi sisi watu, yani sisi ni watu wa kawaida ambayo hatuna ile elimu ambayo anayo yeye. Na ndio maana nikasema ni namna ya uwasilishaji wake wa hoja. Kwa hiyo tunapaswa kumsikiliza.
Basi sikiliza nikwambie Hafsa.
Kama tunaona hatuendi naye sawa.
Sikiliza nikwambie, kama yeye the way anavyotaka watu wasifanye vitu hivi, anashauri na watu wanamshauri yeye hataki kuwaelewa, hatuna haja ya kuanza kukaa kumsikiliza. Ni heshimu, ni kuheshimu. Usiponiheshimu siwezi nikakuheshimu. Yaani hiyo imeisha.
Sawa, nataka niongezee. Nataka niongezee kwako.
Ni mtu analeta ujumbe vizuri tu, lakini na yeye mwenyewe hana heshima.
Yeah.
Kwa hiyo usitufosi Hafsa, usitufosi sisi wewe, sisi tumsikilize yeye anavyotutukana, kutushambulia, alafu yeye akijibiwa maana kwamba sisi tunakosea. Hapana. Kwanza sisi tushapitaga huko mambo ya kuwa mtu atumsikilizi hoja, tushapita huko. Tunasikiliza hoja kila mtu. Ukitoka kwenye mlonga wetu lazima tukurekebishe kwamba hapo unapoenda sio vizuri, hapo sisi hatukubaliani nacho, simple.
Okay.
Okay, asante Hafsa. Nataka nimwambie dada Hafsa hapa kwamba kitu kimoja.
Okay, subiri. Subiri.
Hafsa, wakati unaongea, umeona tulivyokusikiliza mpaka mwisho?
Subiri. Dada Light.
Umeona tulivyokusikiliza japo ulikuwa unazungumza kwamba hata sisi tunakuwa hatuna hekima, tunakuwa hatuna nini.
Yes. Yes.
Umeona tulivyokusikiliza, kuna mtu aliyekuingilia kwa sababu ya uwasilishaji wako.
Yes.
Uko kwenye utulivu, namna unavyo address. Maana yake ni nini? Si tulichokikataa ndo hicho hicho. CCM anakubagaza, anakufanyia mambo ya ajabu, unakaa kimya eti kwa sababu ni kiongozi.
Sawa.
Polisi anakuja na kufanyia mambo ya ajabu, ndo hapo kilichotufikisha sasa.
Subiri Dada Light.
Na yeye amesema hivi, hatuna hekima, tunaropoka, tunakurupuka. Sasa vile vitu ndivyo alitakiwa yeye afanye kama mfano, ili tuone kweli huyu mtu ana utulivu, kama tulivyofanya kwako hapa. Hakuna hujaona kama kila mtu amefungua maiki anakuataka wewe, no. Tumekusikiliza mpaka mwisho, hata kama ulikuwa unazungumzia zile nini zile tabia ambazo alikuwa anazizungumza vile vile nani huyo, lakini hatujakuataki, tumekusikiliza tu kwa sababu unawasilisha vizuri na unaweza kusikilizwa. Hatuwezi kusikiliza mtu ambaye anakutukana tu anakupanda kichwani ukamsikiliza tu mpaka mwisho.
Kingine nataka niongezee Hafsa.
Sawa, ngoja ngoja niongee na dada 7, dada G7 hapo. Kuna message ametuma chini amesema huyu Hafsa kama ni mgeni. Hapana, ndio maana nikasema hivi, tunapaswa kutumia hekima na busara. Kwa sababu gani? Mimi niko kwenye hizi live siku zote na sijaanza leo, na ni mtu ambaye nilikuwa nimeshatoka underground. Kwa hiyo tunapomuona mtu ni mgeni kwenye live hatupaswi kumwataki. Msikilize kwanza mtu anasema kitu gani. Ananiambia kwamba huyu Hafsa kama ni mgeni. Kwa hiyo kama ni mgeni nifanye kitu gani?
Naweza nikamjibia.
Kwa nini
Anawaza labda wewe ni mgeni, kwa sababu kuna watu ambao wanakuja na maneno ambayo yakukatisha tamaa. Kuna mtu anaweza akawa ameingia leo akamsikiliza huyo. Unapoona mtu anakwenda tofauti, mnatakiwa umstopishe.
Sasa kuna mtu mwingine anaingia, kuna watu wengi tuko, lakini tunakuwa tuko chini. Sio kila mmoja jamani ana ujasiri wa kupanda juu na kuongea.
Subirini basi.
Kwa hiyo
Afsa, Afsa, samahani.
yes, yes,
Umeona mimi hapa naongea kila siku hapa, lakini kuna kitu kimoja niliongea hapa nikawa nimeenda tofauti. Hawa wote hapa juu hapa wote wakanirekebisha, mimi nikakaa kimya. Ulikuwepo hapa chini wakati mimi nimeanza kuongea?
yes, nilikuwepo, nilikuwepo kwa
Mimi si niliongea hapo baada ya yule. Umeona hawa wote, yani sisi hapa juu ukizingua, kabla hujazingua zaidi unatulizwa kwanza. Sasa ukiwa mbishi ndio pale unaposababisha makelele. Mimi nilivyotulizwa nikatulia, uliona ile mada ikiendelea?
Hapana.
E, ndio inavyotakiwa kwamba wewe ukishaambiwa bana, hebu achana na hiki kitu, unabishana, "Ah, hapana, sijui nini."
Sasa
Tulia basi, hiki kitu umesema vibaya, mbona unasema si ni wajinga? Ndio nyie ni wajinga, msi upumbavu. Yule ndio alivyokuwa anafanya yule mzee, ndio maana akaleta taharuki. Lakini wakati kasema, kaambiwa na huyu CCM wauaji kwamba bwana mzee, usiseme kwamba sisi ni wajinga. Anasema basi bana, nimekosea hapo, nimekosea kuwasilisha, ngoja nitumie lugha nyingine, samanini, ni hivi na hivi. Hakuna mtu angepiga makelele. Shida ni kwamba kashaita watu wapumbavu, kaita watu wajinga, hawana hekima, alafu anaambiwa bana, hayo maneno unayotumia sio, analazimisha na kupiga makelele, lazima ulete taharuki. Yani hicho kitu kiko wazi. Mimi mbona nimetulizwa nikatulia, nikakaa kimya, ile mada ikaisha.
Tena anatuambia sisi tuliokuwa hapa kabisa, anatuambia kabisa kwamba tatizo wenu nyinyi ni wajinga, hamna adabu nyinyi. Ala, mzee sio.
Basi sawa, tulishasikiliza hoja yake kama vile tulipaswa tu kuachana naye aende zake, tunamshusha chini, anaenda zake, sisi tunaendelea na hoja zetu. Si unaona hapo tumezua taharuki, tumerudi nyuma tena, tumeweza kuzungumza yeye pasina kuzungumza vitu vyetu.
Hapana Afsa, hatujazua taharuki, ila tumetoa ni kama tunaendelea kupeana elimu na wengine wanaoingia wakiwa na tabia kama za dokta wajipange kurekebisha kauli kama hizo. Kwa hiyo kurekebishana pia kwenye harakati kama hizi ni kitu cha kawaida. Ndio maana mimi nimeendelea kukutolea mfano. Angalia ulivyokuwa unaongea, ni nani ambaye ame unmute mic yake na kukuingilia wewe? Hakuna, kwa sababu unawasilisha kitu, kuna maneno mengine kweli unayaongea tunaona kama hayajakaa sawa, lakini uwasilishaji wako unaturuhusu sisi kukusikiliza mpaka mwisho.
Na mfano mfano mfupi alivyoanza alianza vizuri mpaka makofi nikampigia, nilipenda, hakuna alomsumbua.
Haya, sawa, mimi sina jingine.
Lakini kule mwishoni alivyoanza kututukana ndo kitu ambacho tulichokataa. Kwa hiyo haya tumsikimbilie kwamba oh, mnakataa kusikiliza hoja za watu. Hapana, huwezi ukamsikiliza mtu anakutukana bwana. Mbona mwanzo alianza vizuri, watu hapo chini walimpigia makofi, mimi mwenyewe nikampigia makofi, tukamsikiliza. Tulivyoona sasa anaanza sasa kama ndo makofi sijui alimpa kichwa ndo akaona subiri sasa niwashambulie. Ndo hivyo tunaanza kuitwa wapumbavu, wajinga, hamna akili. Hapana, usioitwa wanaharakati wapumbavu.
Sawa, lakini mtu anapopanda hamumwelewi, ni mgeni, tusimwataki, tumwache, tumsikilize anaongea kitu gani. Kama tunaona kitu chake akieleweki, tunaweza tukamkanseli tukaendelea na ishu zetu.
E,
Afsa,
Sasa kama huyu dada amepanda,
ushauri uliotoa ni mzuri na ni ushauri ambao huo tulishauongeaga muda mrefu sana. Ndo maana sasa hivi unaona migogoro iliyokuwepo sio migogoro ya
sawa, kuna huyo sasa huyu G7 amesema kwamba huyu Hafsa ni mgeni.
we Afsa, hivi mtu amekuja kwenye nyumba yako
Wait dada Light,
Aa,
sasa sasa ukianza kutaka kubishana na watu wa chini hawa utajisumbua ndugu yangu.
subiri.
Comment section mnajijuaga wenyewe. Hapa hizi mada zitoisha, itakuwa sasa unaanza wewe kulumbana na watu wa chini, kelele zitaendelea. Sisi tushaongea hiyo, mjadala umeisha.
Watu wa chini wanajoin, wana comment, wanatoka, wanajoin, wana comment, wanatoka.
Sawa, lakini nataka tu niwakumbushe kwamba mimi sio mgeni kwenye hizi live, na mwanzo nilikuwa natumia jina la Suhaila, nadhani mnanikumbuka.
Mimi nakujua
Dada Saudi Arabia unanikumbuka, nilikuwa natumia jina la Suhaila. Kwa hiyo
Au Suhaila yeye naliona swala nalikumbuka.
yes, kwa hiyo tunapomwona mtu ni mgeni tusimwatake, kwa sababu hizi live tunabadilisha tu majina.
Afsa,
Wewe
Asante.
Afsa, watu hapa chini, watu hapa chini wanajoin afu wanapita, wanajoin.
usijali, achana na huyo.
Mimi mwenyewe naingiaga kwenye live la watu naandika upumbavu afu napita, wanabaki nayo comment huko, mimi hata sipo. Kwa hiyo ukisema hapa chini,
Yaani hata usijali na huyo mtu atakusumbua kichwa. Watu wa comment section
hapa chini hapa hakuna issue.
kama mtu anawapa hapa anapita anakuambia wewe hosti fala we. Na unamwacha.
Lakini pia hata kwenye maisha ya kawaida mtu hawezi kuja kwako akaanza kukupangia utaratibu. Wewe unasema tunakula wali, yeye anakuambia nataka tule baga. Hivi kweli jamani? Hapana. Yaani kuna vitu lazima ufike ujaribu kujishikilia basi hata kwa kidogo.
Ndio maana nasema tuitumie hii mitandao vizuri sana. Unaenda tu hata kwenye ChatGPT, AI, sijui wapi, nikitaka kupresent jambo fulani, presenter anatakiwa aweje, aonekaneje, aongeeje kwenye utulivu ama kwenye hasira. Sasa mtu unakuja na hasira kwa watu ambao tayari tuko na hasira na hii serikali inakuwa inachanganya. Na mtu ukija ni mgeni, kwani kuwa mgeni ni kitu kipya jamani? Ukiwa mgeni, kwa hiyo unazuilika kuwa na busara jamani? Hata ukiwa mgeni njoo na busara, ukiwa mwenyeji wa zamani unakuja na busara. Maisha yanaendelea. Kuheshimiana ni kitu kizuri, kupresent vizuri watu wakakuelewa ni kitu kizuri, sio kuja hapa. Hakuna aliye mkubwa zaidi ya mwingine jamani kwenye hizi harakati. Wewe usituambie umefanya hivi, mtu fulani hajui kufanya, wakati wewe hata umeshindwa hata kumchoma mwenyekiti hapo. Mwenyekiti tu mwenyewe mtaani kwako amekushinda, alafu ushindwe na mtu ambaye ana viewers karibia milioni 1 kwa sababu tu ya taharuki yake, kama mtu kama Trump. Kwa hiyo tujaribu ku appreciate pia nguvu za watu wengine namna wanavyofanya, sio tunafika tu tunabeza. Hata kama we ni mgeni karibu, lakini lazima ujue masharti ya mwenye nyumba nayo yanasemaje.
Okay jamani, naomba huo mjadala tuishe, tuingie kwenye mjadala mwingine ambao mwanzo nilitaka kuongea lakini mlikuwa juu amenisikii mpaka nikashusha live. Kitu ambacho nilikuwa nataka kusema ni kuhusiana na hizi taharuki, maana nani CCM ndo aliona kwamba watu wapo kimya, hamna ambacho kinachofanyika. Kiukweli CCM vitu vinafanyika, sema sasa hivi watu tumeamua ile mwanzo tunakuja hapa tunaongea mtandaoni, tunafanya kitu fulani, tunafanya kufanya kitu fulani, alafu mwisho wa siku mboga mboga zinakaa hapa zinatusikiliza. Wakimaliza hapo mboga mboga wanaenda kufanya mikakati yao. Ogopa sana wewe unaongea, afu mwenzako anafanya mikakati yake haongei, haumjui yeye anapanga kitu gani, ila wewe mpango wako unavyoipanga hapa unaongea tayari yote kasha kusikia na yeye anaenda kujipanga zaidi ya wewe ulivyojipanga. Kwa hiyo tumechunguza hicho kitu, ndio maana watu sasa hivi ikafunguliwa Discord, watu wanashauriwa waende Discord. Na wewe unaenda Discord hakikisha una mlengo thabiti haswa, sio unaenda kule unaenda labda unaenda unaona kwamba utatuchelewesha, utaleta ujinga kule bwana. Kuna yani unafanyiwa research zote. Kwa wale ambao unaona labda huwezi hapa kuongea kitu, unaogopa, huwezi kufanya kitu chochote hapa na unahitaji nguvu kazi kama au TFF, nenda Discord. Kule usiongee kwa yote ukajimaliza, kwa sababu pale kuna stage ya kwanza, stage ya pili, ya tatu. Pale kuna kama vile wanavyosema kuna sebleni. Hapo sebleni ni watu wote tunaingia hapo, kila kitu utakachoongea kitasikilizwa pale. Unaongea tu kwamba simple tu kwamba jamani, mimi nina jambo lakini sihitaji kuongea hapa, nitafutieni chumba niongee. Na huo una jambo kweli, sio upuuzi tu. Kwa hiyo pale kuna watu ambao maalum ambao hao watu hawawezi wakatoa neno lako hata siku moja kulileta huku. Yaani hao ni watu ambao wako serious kabisa na hili swala. Utaingizwa kwenye room, utasikilizwa hoja yako, utaangaliwa wewe utaenda kuwekwa kwenye kitengo gani. Lakini hii kuja kuelezea hapa hadharani, nyie wenyewe mmejionea mara ngapi tumepanga tutoke. Mwisho wa siku imekuwaje? Tunakuta serikali mpaka ndege juu tunaekewa, tunaangaliwa sisi, kila kona wamejaa mapolisi. Mwisho wa siku watu wameshindwa hadi kutoka. Kwa hiyo sisi huko sasa hivi hatuko, tulisha change sasa hivi, mbinu inaenda kivingine. Watu mbinu sasa hivi ni Discord, ndo mpango mzima. Wewe mwenyewe unayesema kwamba hauoni chochote, watu washasahau. Of course kuna watu ambao washasahau, washarudi kwenye maisha yao ya kawaida, lakini kuna watu hawajasahau bwana. We mwenyewe juzi kama mtu wa mtandaoni nadhani umeona polisi anavolia kalia yule jamaa makamasi anamtoka kama mtoto mdogo. Alisema anataka mchunga, anataka mchunga mara ya mwisho, nimeshindwa kumlea kwangu, sijui kumlea nini, nimeshindwa kulinda kwangu, nalinda sijui nini. Wamempiga kipapai cha haswa. Naye kasikia maumivu sasa jinsi alivyoua watoto wa watu, na yeye anasikia sasa maumivu jinsi walivyomuua mke wake. Ndio uone kwamba TFF hawana kazi ndogo. Yaani watu wapo, watu ambao wako serious, ambao hawajasahau wapo, ila mambo ya kuja kupanda tena huku TikTok eti mtu hivi wewe kwa mfano hapa useme kesho jamani tunaenda kumuua nani kule, Kama nani huyu mimi simpendagi Mkundu Njemba. Tunaenda kumuua Mkundu Njemba. We, Mkundu Njemba siku ya pili utamkuta kavaa migwanda kama yote, kashaji protect kila kona. Haya, utamuua? Haiwezekani. Lazima huo mpango ufanye chini kwa chini, ili watu wakiibuka pale, yeye mwenyewe aelewi watu hawa wameibukaje. Hivyo ndo vitu ambavyo sasa hivi watu tunafanya hivyo. Watu sasa hivi wanaenda kismart, watu sasa hivi wanaenda kiakili, hatukurupuki. Huku sisi tupo kwenye kutoa nondo zetu kama kawaida, huku tupo kama kawaida hapa, nani nondo hazitaachwa kutoa kama hivyo inavyotokea. Mnaona mambo ya sijui ya meli ya nini ya nini, yani vitu vitatokea vingi. Sisi hapa kwenye kuswala kuongea tu tuache, sisi tupo na tutazidi kuwepo. Kwa hiyo hata usijali we, kama unaona una watu wako mnataka kufanya taharuki Discord, nenda kule, kuna chumba mtatafutiwa, wewe na watu wako, mtakuwa mnapanga mikakati yenu na mijadala yenu, kila kitu mtamaliza kule. Sijui kama tumeelewana jamani wapendwa. Lakini tukisema hapa tuviongelee hapa TikTok vitu vyote, so kweli. Mboga mboga wamejaa hapa, wanatusikiliza kila tutakaotaka kulifanya, wanaenda wanapeleka salamu kule, wanataka kufanya hivi sasa hivi, tunakuta na wenyewe wanafanya nini, wanajipanga. Lakini hapa tunapiga zetu nondo za kawaida ambazo hizi pia na zenyewe zinaumiza mpaka wanatufungia live. Hayo mengine ya mikakati zaidi Discord. Kama wewe kweli kweli ni mwanaharakati na una mipango, una taharuki zako unataka kuzifanya, na kushauri nenda Discord. Yaani utafurahi, utaenjoy. Haya, wewe jiulize, Mwafele mwenyewe amempataje pataje? Hmm? Mwafele wamemkamua vizuri sana, hamu anayo mpaka leo mshamuona Mwafele kashaenda mtandaoni kujielezea. Hey, Mwafele sasa hivi anakanda matako, nachoka mie.
Unajua nini kinachonifurahisha ni kwamba I say ile video ya Mafwele kila nikijaribu kuiangalia connection yake, yule jamaa alikuwa anaukatikia balaa. Sasa nikajiuliza kama ili kidume kama hichi kilikuwa kinahofia kumbe
Acha nimetoka au niambieni kwanza.
Wachache anazo hizo, wachache anazo, hazitakiwi kusambazwa kwa sababu aliyozitoa alisema zitakiwi kusambaa kwa sasa hivi, zinatakiwa zitulie kwanza, hazitakiwi kusambaa sasa hivi kwenye social media zote, kwa sababu kuna vitu ambavyo bado wanavipanga wanavinani vitaferi. Kwa hiyo hapo tunazo wachache jamani. Lile jamaa lilikuwa linaukatikia, Mafwele alikuwa anaukatikia yule jamaa alikuwa anaukatikia, kumbe ndio maana haya mambo alikuwa anapenda, anachukua anawateka wenzake, anawafanyisha haya mambo, kumbe ni mambo yake. Ile jamaa alikuwa linaukatikia, oh, linakatikia miti miti miti, anapewa miti tu miti miti miti. Ni
Jamani, mnaoingia na user halafu mkaja hapa kwenye comment mkacomment, tafadhali tunaombeni muweke majina. Yaani kublokiwa tu ukapigwa panga la shingo ni kugusa ukiingia na user.
Na kaomba request huku, kaomba request user. Sasa user ukija hivyo hapa huwezi kuingia kwa sababu nyinyi ndio mnatushushia live. Yaani hapa yenyewe nakupa dakika moja tunakulima block user.
Wewe Saudi Arabia, acheni kuingia kwenye mkenge. Hao watu sasa hivi unajua wanachokifanya nini? Kwa sababu wanajua wakija na username tunawafungia, yani tuna block haraka haraka. Sasa wanachokifanya wakiingia tu wanaanza kucomment comment za kawaida kuonyesha kwamba ni wenzetu. Sijui umeelewa? Ndio kwa waache. Kwa hiyo wakicomment zenu mkiona kama ni wenzetu mnawaacha, ndio mnawapa chance ya kuendelea kuripoti account. Kwa hiyo msiingie na nani mstari. Yeye mtu bora abadilishe aweke jina kwa aweke jina aje. Asije na yu nani hapa na manamba namba hapa ya username hapa. Kama ni mwenzetu amefungua account mpya, weka jina njoo. Njoo njoo huko. Sije na nani hapa afu unatuambia una comment. Sisi tunaelewa vipi? Hapana. Msiingie kwenye mkenge, hao watu wanaripoti sana account. Ndio walinifanya juzi.
Yaani mtu anajiona kabisa user afu anaomba request na mtu tu yuko katika picha yake na hatumwamini. Sasa hiyo user tunakuamini vipi? La kwa kweli tunatutia dhambi za bure.
Ndio walinifanya juzi hivyo kwenye live yangu. Nimepandisha live alafu yakaa anakuja hivyo hivyo, yanaingia. Unaona mbona kama yanakuja mengi hivi nani? Alafu akiingia unaona na comment kwamba wana comment mara wanatuma makopa kopa, unaona kabisa anajitahidi kunania hapo, mara anasema kweli, kweli, yani kama anakusupport hapo, anasupport ili waache uone kama mpo pamoja, waache wenyewe waendelee kukaa walipo. Kwa hiyo huo mkenge msiingie. Kama ni mwenzetu aweke jina aje kunani, aje kusikiliza nondo. Kwa hiyo mkenge msiingie, blokini hao watu, futa wote hao ma username hao.
Ah, sawa jamani, kwa hiyo ndio hivyo, tuendeleeni kupiga nondo zetu.
Kuna mtu anasema hapo kwamba hiyo nani ya aamini hiyo nani ya Mafwele amini wewe. Of course sio rahisi uamini. Hebu jiulize hayo majamaa wanavyopenda kunani, wanavyopenda kukanusha kanusha sana. Toka kipindi kile Mafwele anaongelewa amekamatwa, amepelekewa moto, amepelekewa moto. Wanavyopenda kukanusha.
Nani huyo anasema amini? Nani anasema amini? Eh?
Kuna nani hapa chini hapo naona amecomment anasema amini. Sasa wewe endelea hivyo hivyo
Awe nani huyu Mlilo alikuwa juzi Mlilo alikuwa nini na waandishi wa habari wakamuuliza, vipi, tunasikia tetesi kwa kuhusu Mafwele inakuwaje?
amepelekewa moto
Kwani alijibu? Alipindisha pindisha makona kibao. Oh, eti inasadikika vitabu vinasadikika. Sema wewe watu tuone movie za X. Eh? Kwa sababu washamwambia hivi, washamwambia ukifanya shuu tunaziachia.
nani wangekuwa washaitisha.
Sasa thubutu. Mlilo akashindwa kuongea, kabaki tu inasadikika, inasadikika, inasadikika. Ongea tujionee pilau sisi, msidi za pilau zitoke kwa wingi.
Hiyo ndio pointi yao, hiyo. Hiyo ndio pointi yao. Nyie hao watu wanavyopenda kuitisha ma media yao ma mic yao, wangekuwa sasa hivi washaitisha nani media za kutosha, wametamka neno wakiwa na huyo Mafwele. Tena Mafwele muda huu akiongea. Toka kipindi kile unaona wamekaa kimya, watu wanaongelea, Mafwele kapelekewa moto, wapo kimya. Amepelekewa moto, wako kimya. Jua kwamba ile jambo ni la kweli. Hilo jambo ni la kweli mkuu. Jamaa alipelekewa moto na anaukatikia miti, anakatikia miti baraa. Yaani anakatikia hata watoto wa kike jamani. Wanawake hamjui kukatika, hamjui kukata mauno kama Mafwele. Mafwele anakata mauno, anakata mauno.
Bwana tuache bwana. Ah, hebu cheka kwa mashine na wewe Saudi, mbona mbania?
Saudi jamaa anakwambia ucheke hivyo. Ah, Saudia bwana. Au Saudi umeumia kusikia Mafwele anakata kiuno kuliko wewe.
Constable Kenya,